Kwako Benzema, natumaini umerudi kazini muda huu na kushangaa kwa nini hujanikuta. Ukweli ni kwamba nimeamua kuchukua maamuzi ya kuondoka kwa sababu kiuhalisia siwezi kuishi maisha ya kimaskini. Sikutarajia wala sikudhani kama utakuwa maskini kiasi hiko. Asante kwa wema wako ulionitendea, japo ulinifahamu kwa muda mfupi sana, ila sitosahau. Mungu akubariki upate mwanamke mwema wa kuendana naye. Mimi usihangaike kunitafuta. Bye, na kutakia maisha mema. By Zebuu.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Ndio hivyo baba. Na kubwa zaidi, kila nikimpigia simu yake ananikatia.
Safi. Umenifurahisha sana.
Kwa hiyo baba, unafurahia mahangaiko yangu, si ndio?
Nafurahia sana mtaalamu wangu wa mapenzi. Bingwa kabisa mtaalamu. Teacher. Unahisi wahenga tulivyosema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Unahisi tulikosea?
Ni kweli baba. Lakini mimi sikumpenda yule mwanamke ulionichagulia.
Ah, au sio? Kwa sababu hana wowo wala sio mweupe kama yule Zebuu, si ndivyo? Yaani vijana wa siku hizi ndio mnapofeli hapo. Mnatazama vitu vinavyovutia kwa muonekano wa nje bila kuangalia tabia.
Baba, kiukweli najuta.
Na utajuta sana mpaka akili ikukae sawa. Unataka kuweukia kwangu?
Baba, naumia.
Meza panado utapona, bingwa wa mapenzi. Kijana wangu, unajua kwa nini sisi wazee wenu ndoa zetu zilikuwa zinadumu sana hata zaidi ya miaka 20?
Hapana.
Kwa sababu tulikuwa tunachaguliwa wachumba na wazazi wetu na hatukuwakataa hata kama huwapendi.
Lakini baba, mliweza vipi kuishi na mtu ambaye humpendi na mkadumu miaka na miaka?
Sasa ngoja nikupe madini. Kwa sababu ukishachaguliwa na mkaanza kuishi pamoja, upendo unakuwa 0%. Ila kadri siku zinavyozidi kwenda, upendo unafikia 20%. Na utapanda mpaka 50%. Ila tu mtakapozaa watoto, upendo unapanda zaidi unafikia 100%. Ila nyie vijana wa siku hizi mnaanza na 100%. Mnaoa, mnamchukua, mnamweka ndani. Kwa hiyo zile asilimia zinakuwa haziongezeki, zinakuwa zinapungua hadi 80, na kadri mnavyoishi zinapungua zaidi, zinafika 50, na mwisho wa siku zinabaki 0.
Nimekuelewa baba.
Kwa hizo stress zako najua hujanielewa. Hiyo unielewe usinielewe, shauri yako.
Tumia hii kamba ngumu kujinyongea, hiyo itakatika. Tumia kamba hii ngumu kujinyongea ili baba yako aliyehangaika kukulea toka utotoni na mwenye matumaini kuwa siku moja atakula matunda yako, aje akute mwili wako unaning'inia hapo juu. Tumia kamba hii ngumu kujinyongea ili baba yako ambaye kutwa kucha anawatambia wazee wenzie huko kilabuni kwamba ana kijana jasiri na mpambanaji huko mjini, aje acheke na wazee wenzie kuwa kijana wake ni dhaifu na amejiua kisa mapenzi. Tumia kamba hii, itakusaidia kukumaliza upesi ili uache vilio na majonzi kwa watu wako wa karibu, huku huyo mwanamke aliyekusababisha ujiue akiendelea kuenjoy maisha na watu wake wa karibu. Tumia kamba hii kujinyongea, huenda ikakusaidia kukufikisha kwa Mungu Baba upesi, ili uende ukajieleze ni kwa nini umekiuka agizo lake alilosema, zaeni mkaongezeke na kuijaza dunia, na badala yake wewe umekatisha uhai wako hapa duniani kisa mwanamke. Tumia kamba hii kujinyongea ili ukatishe mipango yako na maisha yako uliyeishi zaidi ya miaka 25 hapa duniani kwa ajili ya mwanamke uliyekutana naye ndani ya miezi 3 tu. Tumia kamba hii kujinyonga ili kesho utokee front page kwenye akaunti za miradi yayo kwamba mwanaume mmoja ajinyonga kisa mapenzi. Na mwisho, japokuwa sio la muhimu, tumia kamba hii kujinyongea ili usia wako usomeke kwamba marehemu alizaliwa akazunguka zunguka duniani akateswa na mapenzi akajinyonga.
Dada, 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 dada. Dada, samahani. Asante kwa kuokoa maisha yangu.
Usinishukuru mimi, mshukuru Mungu wako, kwa maana yeye ndo ameokoa maisha yako. Mimi nimetumika kama daraja tu.
Basi pokea asante yangu.
Asante kwa kushukuru.
Na pia nisamehe, unajua nilikukosea sana.
Hapana, hukuwahi kunikosea mbona? Unajua kwa kile ulichokifanya ilikuwa ni sahihi kwa wewe kufanya muda huo. Usijisikie vibaya, sawa? Mimi naelekea shamba muda huu. Wewe nenda nyumbani ukaoge, upumzike na usiape mawazo mabaya nafasi yakavuruga ubongo wako. Mwachie Mungu awe dereva wa kila kitu kwenye maisha yako. Kama Zebu aliandikwa kuwa wako, basi atarudi, na kama haikuandikwa, basi haitokuwa. Hivyo usijiumize kichwa.
Sawa.
Hodi. Hodi wenyewe. Wenyewe.
Ah, karibu bwana. Karibu mzee Likoma. Naam, habari yako?
Ah.
Karibu ndani.
Mimi siingii ndani.
Basi karibu hata nikupatie kiti ukae.
Ah, mimi sikai.
Eh?
Sikai.
Haya, basi endelea kusimama hapa kama sanamu la posta.
Hakuna shida. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na huyo mwanao Zebu. Alichomfanyia mwanangu sio ungwana kabisa.
Tena uishie hapo hapo mzee Likoma. Uungwana unaujua wewe. Tena unavyoona kwa kutizama wewe, huyo kijana wako ana hadhi ya kumuoa binti yangu.
Ah, umesahau. Umesahau, si ndivyo? Umesahau jinsi ulipokuwa unakuja nyumbani kulazimisha binti yako aolewe na kijana wangu.
Kwa taarifa yako wewe mzee, ile ilikuwa danganya toto tu. Nilitaka nikutege nikuone, je, una msimamo?
Kwa hiyo unajua ushenzi wote aliofanya mwanao, si ndivyo? Na unamuunga mkono.
Sio mkono tu, naunga hadi mguu baba. Binti yangu amenieleza kila kitu kwamba hawezi kuishi na kijana wako kwa sababu ni maskini. Kwanza mimi mwenyewe nilishangaa, binti yangu amependa nini kwa yule kijana? Amependa nini? Lakini nilishindwa kusema lolote kwa sababu binti mwenyewe haoni.
Ama kweli duniani kuna watu na viatu.
Na sendozi pia. Na kwa taarifa yako sasa, binti yangu amepata kijana sahihi, kijana mwenye pesa. Na hivi ninavyokuambia juzi tu katoka kunitumia 300,000 za matumizi. Upo.
Yeah. Ndio maana ulikuwa unatoa ofa ovyo ovyo kwenye kamnyweso.
Na bado tena umenikumbusha. Ngoja nimpigie hapa binti yangu, maana aliniahidi leo angenitumia pesa. Nimkumbushe. Halo binti yangu.
Halo baba, nimekutumia pesa leo, umeshaipata?
We, shilingi ngapi?
150,000 baba, nimetuma kwa yule wakala ninayemtumiaga. We nenda tu atakupatia pesa.
We mzee, unasikia habari hizo? Asante binti yangu, asante.
Sawa.
Haya, we mzee, unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo? Tangu binti yangu aanze kuishi na huyo kijana wako Benzema, sijawahi kutumiwa hata shilingi 10 mie. Lakini sasa hivi yuko na mwanaume wa hadhi yake. Ona mipesa inayoingia katika simu yangu, mipesa kede kede.
Kweli nimeamini nyoka hazai kenge.
Hey, ni wewe ndio umezaa kenge, bogus. We, nipige uone kama hujaozea polisi. Tena sasa hivi nina mihela. Utajua ujui.
Upo tayari tutoroke?
Ndiyo mpenzi, nipo tayari na baba nimeshamuaga.
Karibu baby, hapa ndo nyumbani. Karibu mpenzi, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Jisikie pia upo nyumbani na maisha yako kwa sasa tutaishi hapa. Japo kwa hata kwa mazingira mapya, ila ya kupasa tuzoee, tutaishi hapa huku tukipanga mipango yetu ya harusi, na pia mimi nitajitahidi kwa hali na mali kupambana kuhakikisha napata pesa ili tuweze kutibu ugonjwa wako mpenzi.
Nakushukuru sana mpenzi.
Sukari inatosha?
Iko sawa.
Kula mandazi.
Kubariki upate mwanamke mwema wa kuendana naye. Mimi usihangaike kunitafuta. Bye, nakutakia maisha mema. Bye Zebu.
Kwa hiyo ina maana huyu binti alinitumia mimi kama daraja tu, huku akiwa na malengo yake mengine.
Hello. Benzema. Benzema. We Benzema.
Vipi?
Bado na mawazo tu mtu wangu.
Hapana we, mimi niko sawa, sina mawazo.
Eh? Mdomo unakataa lakini sura haiongopi.
Wala mimi mbona simwazi Zebu?
Jamani, kwani nani kasema unamwaza Zebu? Okay, tuachane na hayo. Umekunywa chai?
Hapana bado.
Okay, nimekuletea chai na miogo hapa ila ni ya kuchemsha. Sijui kama utaiweza, mtoto wa mjini wewe.
Ah, no. Hapana, mimi sisikii njaa.
Haya, hongera kwa kushiba. Wacha mimi nijilie mwenyewe miogo yangu. Nikachukue maji. Hii miogo nilikuletea wewe, lakini wewe mwenyewe unasema umeshiba. Mimi ni nani nisiweke tumboni mwangu? Mimi mwenzie hata nikiwa na stress vipi, siwezi kuacha kula kwa sababu sijagombana na tumbo wala chakula. Unakataa miogo mitamu na mai. Wewe cheka tu. Wewe dengua tu. Alafu uone babako akija hapa kama atakupikia. Unadhani mimi nakubembeleza? Na miogo ilivyokuwa mitamu hii, yani kama ulaini, hamna cherema hata mmoja huyu, sijui mkulima gani huyu jamani. Umezoea kushindia pizza huko mjini eh? Wenzio huku miogo, magimbi, viazi vitamu, kama huu. Mchawi pilipili tu hapa. Kandimu kamenoga hapo. Yaani hapa nikishushia na maji, tukutane jioni. Kumbe ulikuwa una njaa. Kumbe ulikuwa unamendea muogo wangu bwana, eh? Njaa impendezi mtu hivyo.
Da. I see. Unajua sikuwahi kuwaza hata siku moja kwamba upo charming namna hii, kwamba unaweza kubadilisha mood ya mtu kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine.
Kweli eh? Hem, niangalie vizuri.
Wait, napokea simu. Hello?
Halo Benzema, nimepata taarifa kuwa baba yako amekwenda nyumbani kwetu kufanya fujo. Tafadhali sana Benzema, kama umemtuma baba yako aende kwetu kufanya fujo, jua ya kuwa utaishia polisi wewe na huyo baba yako. Mtu nimeshaondoka kwenye maisha yako kiujumla, unanifuatilia fuatilia nini? Hujui kuacha wewe?
Sikiliza Zebu, tena nisikilize kwa makini sana.
Mwambie tu sawa yaishe.
Sawa, nimekuelewa. Kwa nini usingeacha nimpe makalama yake huyu mpuzi?
Hapana Benzema. Yeye amekupigia akiwa amepanic. Ni dhahiri kuwa alikuwa anataka agombane na wewe. Sasa na wewe ukipaniki na kuanza kugombana naye, lengo lake linakuwa limetimia.
Hii kinyonge sana ise. Mimi sijazoea hizi mbanga ujue.
Sawa, ni kinyonge Benzema, lakini ona sasa umepungukiwa na nini eh? Sometimes ni vema ukaepusha ugomvi kwa sababu shetani huwa anapita humo humo kwenye viugomvi ugomvi.
Da. Ila na hasira kishenzi yani.
Una hasira eh? Una hasira sana Benzema. Haya, nipige. Nipige umalizie hasira zako kwangu. Hasira zimeisha sasa.
Sheila. Sheila, kwa mara kadhaa na momenti chache ambazo nimekutana na wewe, umefanya nijihisi mtu wa tofauti sana. Ni wewe pekee ambaye umeweza kunifanya nihisi furaha wakati wa huzuni, nipoe wakati wa hasira kali, na niwe na furaha wakati wa majonzi. Umefanya nihisi kutabasamu pasipokuwa na kicheko. Japokuwa tumefahamiana kwa muda mchache sana, ila umeweza kuzitambua vyema zaidi mudi zangu. Nahisi nakupenda Sheila.
Asante kwa kunipenda Benzema.
Sheila, kama itawezekana kwa ruhusa yako, naomba uniruhusu nikuoe uwe mke wangu wa halali.
Hapana Benzema, hilo halitawezekana.
Kwa nini Sheila?
Kwa sababu mimi tayari nimeshachumbiwa. Kwa kipindi kile ingewezekana, ila baada ya wewe kuondoka na Zebu, akajitokeza mwanaume akanichumbia, na muda si mrefu tunaenda kufunga ndoa.